Naitwa Veronica Dastan, natokea Visiga. Ushuhuda wangu mimi ni Jumapili nilikuja hapa. Nilikuwa najisikia vibaya. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Sasa namtumikia Mungu kiaina gani? Napenda kumtumikia Mungu lakini naenda naanguka, naenda naanguka, itakuwaje? Nitakuwa na nani wa kunisimamia nyuma yangu? Nikamwambia Mungu, kama ni wa kwangu kweli, naomba arudi, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilisababisha aondoke, na mimi mwenyewe ndo nilitoka nyumbani.
Kwa upumbavu wako mwenyewe. Sema kwa upumbavu wangu.
Ndio baba.
Sawa sawa na Mithali 31 kuanzia mstari wa 10. Twende.
Sasa Jumapili nimekuja hapa, kipindi naomba, baba akaona, akasema naona mtu anaomba ndoa, ndoa, mume wake arudi, mume wake arudi.
Nilisema nikiwa wapi?
Ulikuwa uko hapo madhabahuni, mimi nimekaa pale. Nikasema Mungu wangu baba, kila nitakachokifanya ananiona. Nikasema Mungu, hiyo ni mimi, atakuwa anarudi. Ila mama, nakumbuka kuna siku ya kwanza alikuja alikaa pale, maana mama huyo hapa,
Mama. Sema mama yangu wa kiroho.
mama yangu wa kiroho. Maana nilikuja mwezi wa kwanza, kuna dada alinileta, alikuwa anakaa hapa, sasa hivi ametoka.
Sawa.
Basi sasa toka nilipokuja hapa, kusema kweli naona mwanzo kipindi nasali kanisa, makanisa mengine nilikuwa hata nikimuomba hela nitapokea matusi
Unaitwa ng'ombe, nguruwe na mengine ambayo huwezi kusema.
kabisa.
Ndiyo, twende twende.
Lakini namshukuru Mungu nilipokuja hapa watoto niliwapata, na hata nikimwambia kitu ananisaidia. Kuna siku nilikupigia simu nikasema tena, alipokea kaka hapa, nikamwambia naomba kuongea na baba, akakupa simu ukaniambia hapendi kuwahudumia watoto wake na watoto wanaumwa. Ukasema leo taja jina lake, nikakutajia, ukasema ninahitaji uhudumie watoto wako, hilo tu ukaacha. Asubuhi nikamwona amekuja, na tulikuwa tumegombana. Asubuhi amekuja akaniachia hela akaondoka, alinifuata kazini. Nikashangaa, nikasema pale pana Mungu ajabu, siwezi kuondoka kwa sababu mwenzangu yule alikuwa
Kwani ulipanga kuondoka? Hebu mwambie jirani yako umepanga kuondoka lini hapa?
hapana, kwa sababu yule dada aliokuwa ametoka hapa kuna vitu alivyoongea sijavipenda na sitaki kuviongea.
Sawa. Hivyo viweke pembeni.
Nikasema sasa kwa nini? Mimi nikaa naumia, nikamwambia lakini ile madhabahu mimi kwa kweli toka nimeenda pale vitu vingi naviona. Na hata kama mwenyewe nikiomba najua hapa nimekosea, nimemkosea Mungu na hapa niko vizuri. Sasa nasema hili la Jumapili, yani nimeshangaa. Amekuja alikuta niko kazini, kashuka kanipigia simu, njoo nichukue barabarani, nikamchukua tukaenda nyumbani kwangu, kuna kitu akafunga, akaniambia huyu ni nani? Kwa sababu nimebandika kwenye dressing table yangu, nimebandika hii sticker
Wewe umebandika kwako au umebandika chini ya mfungu? Ndio.
na nyingine nimembandikia mama yangu. Akaniambia huyu ni nani? Nikamwambia hapa ndipo ninaposali. Akasema ninatamani kwenda. Nikamwambia sawa. Leo asubuhi akaniambiaje? Akasema ninatamani sana kukaa na watoto wangu. Na mtoto wake mdogo akamwambia natamani baba, natamani uje unichukue. Akaniambia hapana, siwezi kuja. Akamwambia mtoto siwezi kuja nikakuchukua, ila nitarudi. Na naamini yani ninapoona naamini amerudi, kwa sababu ni vitu vingi tunaongea, vingine siwezi nikasema hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu madhabahu, yani nasema ule ukweli, nimesimama mbele ya madhabahu, siwezi kuondoka, na Mungu anaendelea kunipigania na namuona Mungu sana kupitia hapa. Baba nakupenda, mama nampenda sana, kwa sababu ni baba wa tofauti, ananitia moyo. Na hakuna, nimepitia makanisa mengi lakini wengi walikuwa wananivunja moyo, mpaka kuna mchungaji mmoja yuko Bagamoyo, simtaji, akaniambia unaenda kufa na ndoa yako unaenda kuachika. Na ndicho kilichotokea, nimeachika ila kufa sijafa. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimekuja hapa, baba ananitia moyo, umeona hiki, nikimwambia nimeona hiki ananitia moyo, nivunji moyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na nitasimama.
Haleluya.